Wewe Kasongo, wewe Arap Mashamba, wewe muongo, wewe mwizi,
What Kenyans cannot do does not exist. Ladies and gentlemen, some Kenyans break into a church, a Catholic church.
Shut up, Chief.
Illuminati Kenya iko na deni.
William Ruto, take your apology to Sugoi.
Illuminati Kenya iko na deni. Unasema Ruto must go. Sisi ndio hii tunapewa nguo tunavaa. For the first time tumesikia Kenya setani iko na deni. Tumesikia kwa serikali ya nani? Serikali ya Ruto. Ruto unafanya kazi vizuri. Ruto unafanya kazi vizuri. Watu wote warudi kwa kanisa.
Our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything. To our children, if there is any misstep, we apologize. To our neighbors, if there is any misstep that we have done, we want to build the relationship that will make our country great.
Prezo, lakini hapo na umechoma. Mbona unaomba msamaha mapema? Kitu yenye hatujawahi fanya tangu tukue hii Kenya, hatujawahi omba msamaha. We have never asked for forgiveness. That is not our nature. People have to ask us, not them, because they wronged us. Yaani unakosewa na bado unaomba msamaha. Prezo, na hapo na umetucheza bwana. Prezo, na hapo na hatujakubaliana na wewe. Mbona uombe msamaha na wao ndio wametukosea? Mbona uombe msamaha na wao ndio wameabduct watu wetu kidogo kidogo waka. Mbona uombe msamaha? Hao ndio wanafaa waombe msamaha. Prezo, na hapana. Prezo, na hapana. Hapo na a a a. Hatuwezi kubali hiyo. Hiyo hatukubali. No. Mbona uombe msamaha mapema? No, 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 Prezo, no. Hatujakubali hapo. Hapo naye no, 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 no.
Ruto anasema kama tulikosea, ati kama tulikosea natoa msamaha. Iko msamaha hapo? William Ruto, take your apology to Sugoi.
Wewe Kasongo, wewe Arap Mashamba, wewe muongo, wewe mwizi, wewe Kasongo. Asante sana. Mimi nataka niseme sisi tumekuja hapa na kikao ya leo hapa Sekuru, Stephen Kalonzo Musyoka na nyinyi mtakuwa ndani ya serikali ijayo.
Talo.
Na tunaomba Wakenya msituharakishe. Huyu Kasongo tunamjua. Tunamjua. Kwanza mimi namuonea 18. Ndio halali, akinisikia halali. Hii jamani namsukuma. Nimsukume. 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 Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende?
Even our education ya Kenya is the best.
It is the best.
You cannot compare it na majirani wetu wale wa vimbwanga.
Why would we compare it in the first place?
Ninataka hata nikupeleke katika darasa la Tanzania la kemia.
Uh-huh.
Ama tuanzie hapa kwetu Kenya. You know, chemistry, it sounds chemistry because of the English.
Mm. Yeah.
Right? For example, give me for example, my boys, nipatie swali lolote la kemia la kizungu.
And the terminologies. You understand? Hey.
Sema tu. For example, helium reacts with sodium to With a pop sound, a choking
Mm. Mm. Mm.
Wewe.
smell, and irritating smoke.
Wewe.
It sounds...
Wewe. But it sounds chemistry, you know?
Yes, helium reacts with sodium to burn with a pop sound, irritating smell, and a choking smoke.
Wewe. Hiyo ni kizungu ya Kenya.
Tupu.
Na bado tujaenda European countries.
Bado hatujasonga hata UK.
Tujasonga hata hapa chini.
Panda basi, Mbukinyatosha, shuka Busia, ingia Arusha, nikupeleke darasa la shule la Arusha.
Kemia sasa.
Kemia yenyewe ile ile, swali lile lile lile, helium reacts with sodium.
Aha.
Twende kwa Kiswahili. Heliamu, huyu ni mwalimu Sambava Tavangu, ako pale shuleni. Heliamu inafarakana vitate sana na sodiamu. Heliamu inafarakana vitate sana na sodiamu. Kuchomeka kwa sauti ya mlipuko, kutoa moshi unaoliza na harufu ya mnyambo.
Kenya. Hey, hey, hey. God have mercy upon our soul. God, hey, God, please. Hey, hey. Ladies and gentlemen, you are welcome to another episode of What Kenyans Cannot Do Does Not Exist. Ladies and gentlemen, some Kenyans break into a church, a Catholic church, and drank all the holy wine.
Shut up.
In fact, all the wine that was there, you know this wine that Catholics use for as holy wine. They drank it all and ate all the communion in the church and even stole the church piano. Kenyans, you ask Satan to pay rent. You drove Satan out of your country that Satan is too broke to pay rent. And now you are attacking Jesus. You are attacking Jesus, Satan. You are attacking Jesus' church. Very, very soon you will attack Muhammad. Hey! God! Kenyans, please, I beg you people in the name of God. I beg you people. I know you people function in the pre, in the omnipresent and in the present. But please, whatever you are doing, please, do it with very, very caution. You have to have knowledge and have consideration that there are other African countries that could face an effect of what people are doing. Because Jesus Christ now could just see this and decided that these people are getting too bad. And he decides to treat the whole Africa as Sodom and Gomorrah and start pouring us fire. And we are other African countries that we are going to suffer this Sodom and Gomorrah situation. Because now you people are becoming more than Sodom and Gomorrah. The only difference between Sodom and Gomorrah is that you people are not functioning, you people are not part of the backshot community. But this is worse than a backshot community for you to go into the church and drink the blood of Jesus Christ. The blood of our Lord and Savior Jesus Christ. You drank it all and you didn't even get drunk.
Kichwa imeharibika.
You didn't. You didn't even fall on anointing. That means the kind of evil spirit that is in you people's body. That evil spirit, please, I beg you people in the name of God. If you know you're a pastor, and you are capable of delivering someone from the spirit of anger and the spirit of persecution, please contact on me. I'm willing and able to open you a church in Kenya because all Kenyans need deliverance. I am tired of them. This is the end of another episode of What Kenyans Cannot Do Does Not Exist.
So guys, mahali imefika kwa hii nchi, muniamshe tu siku ya maandamano.
Thanks for watching this video. Please show love by liking, share, comment and subscribe. Let us meet in the next episode. Thank you.